Ameumwa tumbo kwa muda wa miaka 5.
Ndio.
Amefanyiwa operation hospitali mara 2, lakini tumbo halikupona.
Aha.
Baada ya kujiungamanisha na Komboa Familia, nyumbani tunabariki maji na mafuta, nikampa siku ya mkesha wa tarehe 13 mwezi wa 12, akatoa vitu, akaanza kutoa vitu hapo, ametoa vitu mfululizo kwa njia ya haja kubwa.
Ah. Ah. Tumboni. Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Tumboni.
Tumbo.
Alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda wa miaka 5.
Kwa muda gani? Tumbo linamtesa.
Tumbo linamtesa.
Baada ya kumpa keki ya upako,
Baada ya kumpa mafuta ya upako na maji ya upako, ametoa vitu.
maji ya upako na mafuta ya upako, eh?
Ametoa vitu vingi ambayo nilijiungamanisha tu nyumbani, na vingine akavitapika.
Eh? Eh?
Alivyotapika mara ya mwisho ndio tumbo likapoa. Saa hizi yuko vizuri.
Amepona. Alitoa nini na nini?
Ni vingi, misumari, misumari 10, funguo,
Hebu mama. Subiri, njoo hapa, njoo hapa. Unajua ni lazima uulize, mama, hivyo vitu vilitokaje kwa mtoto?
vile vilikuwa vinatoka kupita haja kubwa.
Subiri, wewe ulikuwepo wakati vinatoka?
Mimi nilikuwepo mara ya kwanza alivitoa chooni, vilikuwa choo inatoka ikiisha alafu vinadondoka.
Na wewe ukiwepo?
Akaniita, nikafungua kile choo, tukafungua mpaka kule kwenye nani, kule anakopita, tukavikuta, tukashindwa kuvitoa. Tukavitoa viwili, vingine vikawa vimepita na maji. Sasa nikaweka kopo.
Kopo.
Nikaweka kopo, akisema tumbo, nikimpa tu mafuta, anakuambia saa hizi naenda kuvitoa. Ninamwambia kaa hapa.
Na wewe ukiwepo hapa.
Nikiwepo anakaa kwenye kindoo, anavitoa pale.
Unavisikia vinaanguka.
Nikawaita wapangaji kushuhudia. Kwa siku alikuwa anatoa mara 3 mara 4.
Wapangaji wako wapi?
Wako mbali, natokea Sumbawanga.
Mnaishi wapi? Ukawaita.
Nikawaita wakashuhudia.
Hiyo ni Sumbawanga hiyo.
Amevitoa mfululizo miezi 2 mtume.
Vinatoka tu.
Vinatoka.
Sasa akiwa anatoa haviumi.
Vinamuuma.
Analia.
Analia. Analia vinamuuma.
Sasa unajua kuna kina Thomas, unataka sasa hivi kikitokea kitu unapiga video. Sio ya kuchukua kila kitu kinachoonekana. Hata tu picha kinachotokea, sema amen. Sababu kuna akina Tomaso.
Because they are unbelief Thomases.
Mama, sasa mimi swali langu ni lile pete kubwa lile lilitokaje?
Yaani vyote hivyo mtume vimetoka kwa njia ya haja kubwa, na wala hajafuatisha choo. Vilikuwa vinadondoka tu vyenyewe tofauti.
Na ukiwepo.
Na mimi nikiwepo hapo hapo. Hizo funguo, vikomeo, ili jiwe na msumari ndio ametapika tarehe 20 mwezi wa
Na hilo jiwe ile alitapika, sio kujisaidia.
ametapika mwezi wa pili, na ndio uzima ukawepo. Akasema sasa saizi najisikia vizuri.
Sasa hiyo anatapika nani alikuwepo?
Ametapika, mimi nipo.
Linatoka hivi.
Likatoka likalia kabisa nga, nikawaita na wapangaji wangu wakaja kulishuhudia, na hakutapika na kitu chochote, alitapika jiwe tu kama lilivyo na msumari.
Wewe unasema mtoto wangu hasomi, mtoto wangu ni mgonjwa, mtoto wangu, wenzako wameweka mizigo, kila takataka mwekee na hiki.
Your friends are put burdens. Put it this, put that, put it this.
Mwekee na hiki. Kufuri mwekee. Unatembea na mtoto amebeba mavitu.
You're walking with a child of caring things, carrying the name of the living Jesus.
Kwa jina la Yesu aliye hai, chochote kilichowekwa kwenye familia yako cha giza kinatoka.
Anything put in your family of darkness is coming out.
Na tangu hapa amepona
Amepona.
kabisa.
Amepona huyu hapa.
Baba, asante kumponya binti huyu, utukufu ni wako na achilia baraka juu yake. Asante Mungu kufungua hii familia, giza limeondolewa in Jesus name. Utukufu kwa Mungu. Mtoto utasoma, utafaulu na kufanikiwa. Amen. Nenda kwa amani. Unaitwa nani? Ha?
Sandra.
Nani amekuponya?
Mungu.